Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mama Dangote ameweza kumjibu Diamond Platnumz hapa baada ya Diamond bana kuwa ameandika ujumbe mzito kwelikweli kwenda kwa Mama Dangote siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa siku ya jana. Na hapa kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz, ameposti picha ya zamani ya kitambo kidogo akiwa na mama yake Mama Dangote. Alafu nakuja na kusema kwamba nakumbuka mwaka mmoja wakati unafanya kazi ya saluni Kariakoo, tukiwa tunarudi usiku majira ya saa 6 kwenye daladala, nikakwambia usijali mama yangu, kuna siku nitatoboa kwenye muziki na nitakufungulia na wewe saluni yako. Vyote naweza visahau, lakini maneno haya siwezi kusahau, kwa sababu nilikwambia kwa uchungu nilipokuona unanitazama kwa huruma na uchungu, kwa jinsi nilivyokuwa nahangaika na maumivu ya kiti cha moto kwenye daladala ya Hais. Nakupenda na nakuheshimu sana siku zote, ujue kuwa wewe ndio sababu ya mimi kupambana usiku na mchana ili kuhakikisha unapata furaha ambayo uliikosa kwa muda mrefu. Happy birthday mama, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu yenye furaha, afya na amani. Akamtagi pale Mama Dangote. Sasa Mama Dangote bwana akaja hapa akamjibu mwanaye kwa kusema kwamba nashindwa cha kuandika mwanangu Nasibu, kaweka emoji ya kulia, na ndio maana nikaamua nikakupa jina la Nasibu Kichwa kwa jinsi ulivyokuwa unanitia nguvu katika maisha tuliyoishi mimi na wewe. Ila watu hawajui maana ya Nasibu Kichwa, naijua mie mamako, jinsi ulivyokuwa unanipa moyo katika changamoto tulizokuwa tunapitia mimi na wewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofika, japo safari bado ni ndefu sana. Jua nakupenda, jua nawapenda sana wanangu. Huu ni ujumbe ambao kaweza kuandika. Anasema jua nakupenda, lakini jua nawapenda sana wanangu. Yeye akaja akasema kwamba tunakupenda pia mama. Yeye akaja akasema kwamba tunakupenda pia mama yetu, mimi pamoja na Dai. Yeye akaja akasema superwoman, Mungu akupe maisha marefu, afya njema na amani. Aendelee kumfanya mwanao Diamond Platnumz kuwa baraka kwako na duniani. Dunia inafurahi uzao wako. Mimi binafsi namuomba Mwenyezi Mungu akuongezee furaha, amani, afya na baraka tele na wajalie mwisho mwema. Happy birthday Mama D. Kwa sababu kwamba nakupenda sana mama, naamini ujumbe huu umeandika kwa niaba ya mamangu. Kwa maongezi tu naiona picha ya maisha ambayo mimi na mamangu tumeaishi mpaka kulazimika kwenda kulala kwa majirani nyumba inapovuja. Mungu awatunze. Yakaja akasema happy birthday to you Mama Dangote. Bless you mama. Mungu akupe Mungu azidi kumlinda mwanao. Yakaja akasema kwamba hakuna mwingine kama mama katika maisha. Anasema kwamba that is a touching story. Anasema kwamba kitu ambacho kinatakiwa ni hard working tu na kumwamini Mwenyezi Mungu kila wakati. Heri ya kuzaliwa kwako mama. Kwa sababu kwamba nani kama mama, huwa mnanipa nguvu sana, msiache kumwombea mama. Huwa mnatupa nguvu sana, msiache kutuombea mama zetu. Huyu akaja akasema kwamba mama, jivunie kuwa na mtoto wako. Anasema kwamba mwingine akaja akasema tunakupenda sana mama yetu, sisi wanao, hasa mimi pamoja na kaka Nasibu Kichwa. Kwa sababu kwa baby birthday kwako mama, ujumbe huu unanipa nguvu kulea mtoto ukiwa unapambana mwenyewe. Kuna uchungu mkubwa huwa tunaupata, ila anazidi kupambana. Hongera sana mama. Yakaja akasema happy birthday mama Nasibu, hakuna kama mama duniani. Na mama hana mfano. Kwa sababu kwamba mama ulianza kwa kusema nashindwa cha kuandika, lakini ukaandika. Anyway, happy birthday mama Nasibu Kichwa, Allah is always great. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nimesikia machozi sana. Maana na mimi napitia huko, Mungu ni mwema. Akaja akasema mama ni mwalimu, umechanga karata safi kwa kijana wako, kuna budi kuyafurahia matunda. Anasema kwamba happy birthday Mama Dangote. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema hii picha imenitoa machozi, alafu eti lile libaba alinakuja, oh mwanangu, baada ya kuona neema. Hongera sana mama.
Ukakamavu wako ni mkubwa. Huyu akaja akasema kuna tu maisha ya mama wa watu, ni wakati wako na Mungu awape zaidi ya hapo, maana kipindi unapopitia magumu unahisi Mwenyezi Mungu amekusahau, lakini pia siku Mungu akiamua kumwaga baraka zake hakuna wa kupinga. Kwa sababu kwamba Mungu awalinde daima, awaepushe na hila zote za muovu shetani, azidi kuwalinda na kuwapandisha viwango vya juu sana, na wapenda. Mwingine pia akaja akasema happy birthday mama. Anasema kwamba mzaa chema, ila si mzee, alisema ndo alimpa jina la Nasibu, kwamba si mzee ndo alisema alimpa jina la Nasibu. Anasema anyway hainuhusu, happy birthday to you once again mami. Kwa sababu kwamba dua za mama bado ziko na wewe na yeye pia mwanao. Tunaamini uwepo wake hata sisi watazamaji, Mungu aweke kwa kutuletea caption na kutupa afya njema kila siku. Mwingine pia akaja akasema kwamba happy birthday Mama Dangote, enjoy your life. Tunakupenda sana na unastahili kikubwa zaidi. Mwingine pia akaja akasema kama nyie mnasema safari bado ndefu, mimi nisemeje labda. Kwa sababu kwamba Rafu NJ anamuitaga kichwa kikubwa kweli, Mama Dangote unampendaga sana NJ. Kwa sababu kwamba inawezekana hata kulala njaa ishatokea, lakini yote ni historia tu. Mungu aendelee kuwaweka salama mama na mwana. Yakaja akasema mimi nakuelewa sana, asante kwa ajili ya kumlea kijana bora kabisa, ni mfano wa kuigwa na umefanya kwa uwezo wako peke yako. Anasema kwamba na Mungu tu, Mungu ni mwaminifu. Asante mama, umetuletea nyota. Mwingine pia akaja akasema kwamba kweli ulikuwa mtihani na ndio maana mlishinda hata hiyo mitihani, lakini ndo bado Mwenyezi Mungu kasema kwenye Taurati, Zaburi, Injili ya Qur'an kwamba Injili na Qur'ani msamehe yaliyopo na yaliyopita. Je, wewe na mwanao hamtaki kumsamehe kwamba hamtaki kusamehewa kwa makosa yenu? Anasema mjue kuna kufa kule nafsi zaitul muati, kesho kuna ahira. Hapa amechanganya Kiarabu na nini, so anashindwa kuelewa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.